Eti vairiti nwendo keki wengine feki kama ni wawalizeti eh, eh, eh. Eti mina wewe tu wendo wangu sister du Osana makona sistiza wendo my boo Bareti usininyanyase mie Bareti nini nikununurie Watu warishe chonga sana eti vairiti simpati tena na kuanga uzushi bwana kwa kuona mam. Yo yo, Tonya Mbili aka Shilingi ya Nyerere, jina la passport wananiita Safe mwana wa Shabani. Yeah man.
Pesa karatasi sararo mama, nategwa na pani kuku kinoni shanga.
Anasema ni pikiti, ashapigwa na baridi, yule kule msaliti, hataki kuona roju kabisa.
Unaniwezaga.
Nimefanya muziki kwa muda mrefu kama unavyojua, karibia miaka 10 na kadhaa pia. Lakini pia mziki umetupatia marafiki, mziki umetupatia channel tofauti. Kwa hiyo kwa muda huu tunajitahidi kutumia zile channel nyingine ambazo mziki umetupatia. Ndio maana mara nyingi ni tofauti na zamani kwa kutoa single ya kwanza alafu ya pili haikawii kwa muda ule ule. Kwa hiyo kwa miaka hii kadhaa ina maana natoa nyimbo moja alafu kuna majukumu mengine ambayo tumejaribu kuyakaribisha katika mzunguko huo huo wa mziki. Kama nilivyokuambia umetupatia marafiki, channel nyingine. Kwa hiyo ndio maana kuna gap la muda mrefu baada ya kutoa single moja kuja kwenye ya pili. Kwa hiyo tuna uhaba wa muda na tuna uhaba wa majukumu mengine kuweza kuyakaribisha pia, maana ni ya muhimu kwa nafasi ambayo tuliyokuwa nayo. Hapana, sikumsaliti, labda tulipishana tu kidogo, lakini sikumsaliti. Heshima ya dada Lady Jaydee iko pale pale, na heshima ya Matonya iko pale pale, na labda ni kupishana tu kwenye upande wa kazi na vitu vingine, lakini heshima na vitu vingine viko pale pale. Siwezi kusema ina ukweli wala ina uongo kwa sababu Gigy Money ni mwanamke ambaye pia kwa mtu yoyote akiambiwa hivyo hawezi kuna nini, lakini mimi naweza kusema tu kwamba ni mtu ambaye nimemchagua awe mtu wangu wa karibu, kunishauri vitu vyangu vingi na mimi pia kumshauri vitu vingi, lakini huko bado hatujafikia. Huko bado hatujafikia, lakini huenda sio mbaya kwamba labda afai, hapana. Na safari kubwa najiona nitakuwa kwenye level nyingine tofauti, kwa sababu tuko kwenye misingi bora ambayo tunajijengea sasa hivi. Kwa hiyo misingi ambayo tunaijenga ambayo ni bora, kwa hiyo inafanya kuona Matonya atakuwa kwenye level nyingine tofauti, kwa sababu kama unavyoona tuliutoa mziki wetu hapa tukaupeleka sehemu nyingine ukapokelewa. Kwa hiyo bado tuko kwenye safari ndefu ambayo tunajipa matumaini tutashinda, ukizingatia pia tunatizamwa na watu wengi kwa sasa hivi mpaka serikali na vyombo vingine tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa tutakuwa na maisha bora kwa baadaye zaidi ya hapa tulipo. Afande Sele. Cha kwanza Afande Sele namkubali, ni mtunzi mzuri. Tunapenda sana kusikiliza nyimbo, lakini tunapenda kuangalia nyimbo zina ujumbe wa namna gani. Tunapenda kuangalia material ya mtu anafikisha kwenye jamii kwa kiasi gani. Kwa hiyo Afande ni mmoja ambaye napenda style yake, napenda sana mizuka yake. Huwa kipanda anajaribu kuvua vitu vyote, anasaula, wanaita kusaula. Kwa hiyo pale pia nafurahia kumuona mtu ana mizuka tofauti na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo message Afande Sele na akiwa live anakuwa ni mtu mwingine, ni mwanamuziki kabisa, bila kujali kama Afande Sele ana umri tofauti. Ingekuwa ni wewe mtu wa kawaida asingeweza kufanya matokeo anayofanya mjomba. Kwa kweli mjomba anahitaji pongezi pia kwa hilo. Yeah. Cha kwanza najitahidi sana kufanya interview nyingi na kusema kwamba Tundaman ni mdogo wangu sana, na kwa maneno yote ambayo yanaongelewa, na mimi sijawahi kwenda kwenye TV au kwenye sehemu yoyote Media yoyote kusema kwamba Tundaman kuna 1 2 3 4 ambayo kanikosea. Kikubwa ambacho nataka kusema kwamba Matonya ataendelea kuwa kaka yake Tundaman na ukubwa wangu unaonekana siku hadi siku. Huwezi kusema nimemjengea mtu gorofa alafu yeye ana kibanda cha makuti, anaishi hapo kwenye kibanda cha makuti, alafu anasema huyu ana uwezo wa kufanya vikubwa zaidi kunipita mimi, ili kudhahirisha kwamba watu mimi nimemfanyia na mimi niliyomfanyia niko kwenye level hii. Kwa hiyo nikimzungumzia Tundaman nakuwa nakosea sana. Kikubwa naweza kusema ni mdogo wangu na ataendelea kuwa mdogo wangu. Matonya tangu ameongea au Tunda ameongea tangu kipindi hiyo, ni mambo mengi nayafanya, na hiti zangu hazipungui, hiti juu ya hiti, zinatoka nyimbo kali juu ya kali. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba kiwango changu chenyewe kinajitosheleza kuwa mkubwa kwa nafasi yangu ambayo ninayo. Kwa hiyo Tunda ni mdogo wangu na ataendelea kuwa mdogo wangu na siwezi kumzungumzia sana. Labda naweza kuliongea hilo tu kwa haraka. Kipato kipo, kipato kipo. Kipato kipo, lakini sio cha kusema labda naweza kukiongelea na kikubwa sisi sio vizuri sana kuongelea upande huo, lakini kwa mafanikio ambayo tunazungumzia ni mafanikio ambayo yametuzunguka kwenye kazi zetu, kazi za muziki. Na Jumatatu nafikiria next weekend, kuanzia Jumatatu Mungu akisaidia, tutakuwa tunafungua studio yetu mpya ambayo pia bado iko kwenye mabox, hatujapatia hata jina, kwa ajili ya kukaribisha lebo, kukaribisha vipaji vipya ambavyo vinakuwa. Na Jumatatu hiyo hiyo Mungu akipenda, ndani ya mwezi ujao tunamrelease msanii wetu mpya kabisa ambaye atakuwa kwenye timu ya Matonya, anaitwa Dusa. Lakini pia Gigy Money kazi zake zitakuwa zinasimamiwa hapo kwenye lebo yangu mpya kabisa. Na wasanii wengi tunawakaribisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi, na mimi pia ni mjasiriamali wa kutengeneza majumba ya kupangisha. Kwa hiyo tunajitahidi tujikwamue kadri ya uwezo Mungu anaotujalia, lakini pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo, sio mkubwa, wa kuagizia magari kadhaa na kuyauza. Kwa hiyo tumejikita kwenye visehemu vidogo vidogo, alimradi tusiweze kujiingiza kwenye magenge ambayo wenzetu wamejaribu kujiingiza. Pia tunawaombea watoke. Kwa hiyo tukijiajiri wenyewe inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavifanya kadri Mungu ambavyo anatujalia, hatukai kwa kujibweteka zaidi. Ni swala ambalo limezungumzwa kila siku na pia tunajitahidi sana tuwakanye ndugu zetu. Hata mimi naulizwa swali hili kwa muda mrefu, lakini sipo kwenye madawa ya kulevya na sijawahi kuyatumia wala kuyafanyia biashara. Lakini pia ni mmoja ambaye nagomba sana kuona familia yangu iliyoizunguka wasiwezi kujihusisha hata kidogo, kwa sababu sio biashara nzuri, na tunaona taifa linavyopotea, familia zinavyoharibika, tunaona watu wengi ambao ndugu zetu, jamaa, rafiki ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo najaribu kulikemea kadri ya uwezo wangu, lakini kwenye upande wa kukamatwa China, hapana, haikuwa sahihi wala sikuwa na utaratibu huo, na biashara madawa sijihusishi. Tangu nimeanza kazi yangu ya muziki na dili na mambo yangu ya muziki na biashara nyingine kama nilivyoziongelea.
Umekuwa kimya kwa muda mrefu.
Ya lebo nzuri zote ambazo zinafanya vizuri zinaeleweka. Kwa mfano MJ Record ana lebo yake nzuri sana, na tulifanya naye kazi pia kwa muda mrefu. Tumeona lebo ya Wasafi nayo inafanya vizuri sana. Tumeona lebo nyingine ambayo inafanya vizuri, nyingi nyingi, ya, zipo nyingi sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uwezo huo, kwa nguvu hiyo, tutaweza kupiga hatua na taifa litakuwa na wafanyakazi wengi bora ambao wamejiajiri katika muziki wetu wa kizazi kipya. Kwa hiyo tunaamini kabisa hakuna kitakachoharibika. Cha kwanza kufaidika ni kuongeza network ambayo nimeifanya kwa Tanzania na nchi za nje nyingi sana.
Maeneo ya ughaibuni huko na sehemu nyingine tofauti. Kama unakumbuka hata Marekani, Vaireti iliweza kutumika beat yake na Snoop Dogg Dogg na ndugu yetu mwingine ambaye alifanya naye kazi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kazi za nyumbani zinakubalika kwa nguvu na tunasikilizwa pia. Ile ni faraja na kuona tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Vaireti ukiachana na hiyo kutengeneza network kubwa, ni imetutengenezea kipato kwa wakati ule ambao uliokuwepo, kisichopungua kipato kiasi fulani ambacho kina uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri, na ndiyo ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo Vaireti ni nyimbo ambayo iko kwenye ramani na ni nyimbo ambayo inajulikana na ni nyimbo ambayo mpaka leo ukiiweka mezani una uwezo wa kujisifia kwa hilo ambalo nimelifanya. Ningejua mapema kama maisha yake yeye ni ya viwanjani. Mbona ulinizuge sana kwamba wewe una hizo ni wagetini. Chana nakuja me usiku tonya sikuoni. Kumbe mwenzangu mimi kiwanja Kinondoni kwa macheni ya jui nani. Usiwaole tu machoni, pia kuna wengine mizugoni maofisini. Eti kumbe ni hao hao, oh, oh, oh. Kumbe ni hao hao. Kumbe tik, tik, tik. Yo Tonyo mbili aka Shilingi ya Nyerere, Global ndani ya nyumba, au sio?